Na majaji wa mahakama ya upeo kwa kauli moja wamesema kuwa migawanyiko iliyoshuhudiwa katika tume ya uchaguzi IEBC haikuwa sababu ya kutosha kubatilisha uchaguzi wa urais. Majaji hao saba wakisema waliowasilisha kesi hawakuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa uchaguzi huo ulikuwa na dosari na kuwa mahakama ilibaini kuwa makamishna wane waliojitenga na tangazo la mwenyekiti Wafula Chebukati walikuwa wamehusishwa na shughuli nzima ya kujumuisha kura. Chemutai Goin anaangazia swala hili zaidi.
Tume ya IEBC na hasa mwenyekiti wake Wafula Chebukati walilengwa pakubwa na wote waliowasilisha kesi katika mahakama ya upeo kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, wakisema tofauti zilizoibuka baina ya makamishna hao ziliathiri uchaguzi wa Agosti 9. Hata hivyo, majaji saba walipotoa uamuzi wao kuhusu kesi hiyo, walifutilia mbali madai hayo, wakisema ushahidi thabiti hauko umetolewa kuonyesha kuwa tofauti hizo ziliathiri uchaguzi huo.
Are we to nullify an election on the basis of a last-minute boardroom rupture, the details of which remain scanty and contradictory between the chairperson of the commission and some of its members? This we cannot do. Clearly, the current dysfunctionality at the commission impugns the state of its corporate governance, but does not affect the conduct of the 2022 election. In view of the foregoing, we are satisfied that notwithstanding the divisions apparent between the chairperson and the four commissioners, IEBC carried out the verification, tallying, and declaration of results in accordance with Article 138(3)(c) and 10 of the Constitution.
Koome akirejelea shughuli ya kujumlishwa kwa kura, akisema makamishna waliojitenga walionekana wakisoma matokeo kutoka vituo vya kujumlishia kura katika maeneo bunge na kuwa ilikuwa vigumu kwao kusema hawakuhusishwa.
They have not explained why they participated in a verification process when they knew that it was opaque up until the last minute. Indeed, at the Serena Hotel press briefing, the four commissioners acknowledged that thus far the entire election had been managed efficiently and credibly. The chairperson, on his part, did not make matters any better by maintaining a stoic silence, even as things appeared to be falling apart. All this, in our view, points to a serious malaise in the governance of an institution entrusted with one of the monumental tasks of midwifing our democracy.
Majaji wote wakiafiki kuwa hawatabatilisha matokeo ya uchaguzi kwa msingi wa tofauti zilizoibuka baina ya makamishna.
Apart from their 11th hour denunciation of the verification and tallying process and their averments regarding the conduct of the chairperson, the four commissioners have not placed before this court any information or document showing that the elections were either compromised or that the result would have substantially differed from that declared by the chairperson.
Aidha, mahakama hiyo ikiamua kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikiuka sheria pale alipotangaza matokeo ya uchaguzi wa urais bila kuwahusisha makamishna wenzake, wakisema kipengee cha 138(3) cha kiliangazia suala hili kwa kina.
Chairperson cannot arrogate to himself the power to verify and tally the results of a presidential election to the exclusion of other members of the commission.
Majaji hao wakikubaliana kuwa tume ya IEBC inahitaji marekebisho ili kuhakikisha shughuli zake zinaendeshwa vilivyo. Uchaguzi wa Agosti 9 ukiwa umefichua changamoto zinazokumba tume ya IEBC hasa katika kuendeshwa kwa uchaguzi, uamuzi wa baraza la majaji unatarajiwa kuchangia pakubwa katika kutatua zile masuala za kikatiba zinazoathiri operesheni ya tume hiyo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.